Utaimba. Amen. Punga mkono. Ubarikiwe, utaimba. Haleluya. Napenda kuwatambulisha watu ambao tumejumuika pamoja nao. Kupata neema kushiriki ni jambo la kumshukuru Mungu. Amen. Kabla sijamtambulisha Bishop Sabuni, naomba nianze na mtumishi wa Mungu Mwangekele, usimame. Sijui kwa nini kwenye matukio kama haya sipendagi sana kumbana mtu. Amen. Lakini kwa sababu muda wetu sio.
Ninawasalimu kupitia jina zuri la Yesu.
Amen.
Hongereni kwa ibada nzuri, ibada ya baraka. Mungu awabariki sana.
Amen. Wow. Mzee wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niseme tu mbarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watusalimie. Karibu kiti. Ni kanisa letu ya kuimba, ni mwimbaji. Amen. Na ndiye mwalimu wetu wa kwanza kwa Shalom Kwaya mahali hapa. Haleluya. Ndiye aliyeanza na kundi hili la kwaya la Shalom kabla hajasimika madhabahu kule Chanika. Tunamshukuru Mungu, kule tumepata eneo lakini ni dogo, lakini hivyo Mungu ni mwema, sio la kulipia mwisho wa mwezi. Haleluya. Amejenga, Mungu mwaminifu sana. Anatembea na moto mkubwa sana. Kwa watu wa Chanika ambao mpo Chanika, tunakaribisha malango ya baraka Chanika kwa Apostle Jackson Mwangekele. Piga makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia leo balaa. Mungu anisaidie sana. Nimetembea mama yangu mzuri, Nabii Atupilike, mwenyekiti wa kina mama ngazi ya taifa kwa huduma za mitume na manabii. Tuna baraza letu zuri la mitume na manabii Bapti Tanzania, tumepata baraza. Huyu ndio mama yetu mzuri, lakini mengine ataongea mwenyewe. Karibu tusalimie mama. Mama yangu mzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuchangamke basi jamani. Haleluya. Ninayo heshima kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kuniona kwamba na mimi nafaa kuja kujumuika pamoja na watakatifu wake mahali hapa. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Majina yangu ninaitwa Prophetess Tupilike Hansi. Niko hapa Kigamboni karibu na mahakama ya wilaya. Katika baraza letu la mitume na manabii, mimi ni mwenyekiti wa taifa wa wanawake. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ninawakaribisha mitume na manabii kwenye baraza letu la mitume na manabii. Liko moto sasa hivi, linafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo ninawaomba kina mama karibuni, wakina baba karibuni, tufanye kazi ya Bwana. Mitume sasa hivi tumepata sehemu na sisi ya kusemea, maana tulikuwa tunadharauliwa, tulikuwa hatuna chombo, watu walikuwa wanatukataa, lakini sasa hivi dunia inatukubali na tunafanya vitu vikubwa. Haleluya!
Amen.
Ndio maana unaona sasa hivi mitume wengi, kina Mwamposa, kina Suguye, kina nani, sasa hivi wako kwenye chombo cha mitume na manabii Tanzania. Kwa hiyo na wewe usiyejiunga, karibu sana, njoo pale, kila kitu utakutana nacho pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Nimebarikiwa sana na uwepo wako mahali hapa.
Amina. Piga Yesu makofi. Ni mama yetu mzuri kabisa, ana huduma hapo Kigamboni, ameanzisha hapo Kigamboni, ni mwenyekiti wa baraza la huduma tano. Haleluya. Si tu mitume na manabii, hadi wachungaji, wote wenye madhabahu tumeungana pamoja, tumepata baraza zuri. Lengo na kusudi, huduma ya Mungu endelee kusonga mbele. Sema amen. Kazi ya Mungu endelee kusonga mbele. Mungu akubariki sana mama yangu mzuri.
Karibu, jisikie upo nyumbani. Lakini pia na babangu na mama yangu Bishop Sabuni, naomba aje tusalimie na mama hapa, si ndio wapendwa? Huyu babangu mzuri sana, ni askofu wangu, ndiye ambaye nafanya naye huduma. Amen. Matukio kama haya ni matukio muhimu sana kuwa na wazazi.
Kanisa, makofi na vigelegele kwa ajili ya askofu.
Amen. Ni matukio muhimu sana kuwa na wazazi. Usipokuwa na wazazi una shida. Ukikuta mzazi ambaye anaweza kusema ndio mimi ni mzazi lakini na mimi nina mzazi. Amen. Kwa karibu baba utusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kuwepo mahali hapa. Nimeona baraka, nimekuta baraka. Mungu awabariki sana. Sina mengi, nawapenda. Naomba huduma hizi za mitume na manabii ziendelee, maana zimeandikwa. Jamani, wengine akaweka kuwa mitume, wengine akaweka kuwa manabii, wainjilisti, wachungaji ambao ni sisi na walimu.
Yes.
Kwa hiyo sio dhambi wanaowakataa wawakatae tu, lakini muendelee, msimame katika neno.
Ongeza makofi.
Hebu sema amen.
Amen.
Msimame katika neno. Bwana, tunafanya kwenye chombo kimoja. Siku ile ya mwisho Bwana atasema, atatupangusa machozi, atasema umefanya kazi nzuri, ingia katika ufalme wa Baba yangu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mungu akubariki Apostle Eric.
Makofi mengi, makofi mengi kwa baba kwa maneno mazuri.
Nafurahi kuwa pamoja nawe.
Pigie makofi mengi. Wanapeana mkono, ongeza makofi mengi sana.
Haleluya.
We.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Na mimi ninayo furaha kubwa sana. Ninamshukuru Mungu kwa kuliona hili jengo. Nina muda kidogo sijahudhuria mahali hapa, ila ninasema Mungu awabariki kwa huduma hii.
Amen.
Msikate tamaa, msonge mbele.
Amen.
Na neno la Mungu linasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 58 linasema kwamba muimarike, msitikisike, mkazidi kuitenda sana kazi ya Bwana, maana ndicho tulichoitiwa. Mungu awabariki sana. Amina. Nashukuru Pastor kwa kutukaribisha. Mungu akubariki sana. Tunakupenda, tunawapenda wote kanisa kwa ujumla. Sisi ni familia ya Mungu. Tuendelee kuwa na umoja, tupendane, tushikamane, tutiane nguvu katika kazi ya Bwana. Mungu awabariki sana.
Makofi, makofi mazuri kwa mama na maneno mazuri ya hekima. Ongeza makofi mwanamke, makofi wakati wanapiana. Hongera mtu na mtoto wake. Jamani, makofi na vigelegele tafadhali. Asante sana. Wametoka pamoja, lakini hapa bado kuna hug.
Amen. Mpige Yesu makofi. Huyu ni Misi Kigamboni. Ni Misi Kigamboni wa babangu Bishop Sabuni. Amen. Haleluya. Ndola ya ushirika. Kwa sababu ya muda mtanisamehe, najua mna ratiba, inawezekana ikawa ngumu sana kwangu. Amen. Kwa sababu kusudi na lengo tumshukuru Mungu pamoja. Tusiutafune sana muda ambao umetuleta. Ndio kuimba ni mojawapo ya hayo, kwa sababu ndani ya kushukuru kuna kuimba. Mmoja naomba tusomee Zaburi 100 kuanzia 1 mpaka mistari yake yote mitano. Zaburi 100 kuanzia 1 na mistari yake yote mitano. Kuimba ni sehemu ya shukrani na ni sehemu ya manukato iliyoko ndani ya shukrani.
Lakini naomba sana tupate kamda kumshukuru Mungu kwa vinywa vyetu na mioyo yetu. Amen.
Amen.
Hiyo ndio shauku yangu kubwa. Kwa nini tupate muda? Kwa sababu wakati mwingine kusanyika kama hivi, wachungaji, wainjilisti, walimu, mitume na manabii na maaskofu ni kazi kubwa sana. Kwa matukio kama haya kutuweka pamoja, tutumie hiyo fursa kumuita Mungu pamoja, angalau hata mbingu ishuhudie kwamba kuna watu ambao wanaweza kutembea pamoja japo na viungo tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusome.
Zaburi sura ya 100 mstari wa kwanza anasema, mfanyieni Bwana shangwe
Ndio. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote,
dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha,
mtumikieni Bwana kwa furaha.
njooni mbele zake kwa kuimba.
Njoni mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake kwa kuimba.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu,
Lazima kila mmoja ajue kwamba unapoimba anayestahili kuimbiwa ni Mungu. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu.
ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake.
Ndiye, kwa nini tunamshukuru? Kwa sababu ndiye aliyetuumba. Yaani mimi na wewe tuko hapa kwa sababu ni Mungu ametufanya tuwepo. Kama kuna mtu anaona hajaumbwa na Mungu, hawezi kumshukuru Mungu. Lakini yeyote anayeona kwamba anajua kwamba ni Mungu amemuumba, ana sababu ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Na hii kumshukuru Mungu inaweza ikawa tofauti sana na maagizo mengine au maneno mengine ndani ya Biblia. Kushukuru ni mlango mkubwa ambao Mungu anautumia kwa ajili ya kuishi na mtu na kuendelea kushikamana na mtu na kuendelea kumzidisha mtu na kuendelea kukaa na mtu. Shukrani ni mojawapo ya manukato makubwa ndani ya watu wanaoona thamani kuona kwamba ni Mungu aliyewaumba. Anasema jueni ya kwamba Bwana ndiye aliyetuumba. Kwa kama kuna mtu anajua kwamba Mungu ndiye aliyemuumba, hawezi kubaki kukaa kimya.
Na sisi tu watu wake.
Ana sababu ya kumwambia Mungu asante, kwamba Mungu na sisi ndio watu wake.
Amen. Watu.
Kama Mungu amesema wewe ni mtu wake na anasema tuingie malangoni pake kwa kushukuru, sisi ni wakina nani tusimshukuru Mungu? Mimi nikaona tutumie muda, maombi yangu na matamanio yangu ilikuwa ni kuona maaskofu, wachungaji, manabii, wainjilisti, mitume wote kwa pamoja na watoto wetu tukae pamoja tumshukuru Mungu, kwa sababu tunapomshukuru Mungu ndipo Mungu anaendelea kutuzidisha. Kila mmoja anajua ukimpatia mtu kitu asiposhukuru, kuna wakati mwingine unaona kama vile amesahau au hajapenda kile kitu au hajathamini kile kitu, basi ni kwa sababu sisi kazi yetu ni kumhubiri Kristo. Na sisi sana watumishi wa Mungu wenzangu na Wakristo kwa ujumla, tuungane tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kazi ya Mungu tulionayo. Nikupe mfano mmoja tu mdogo mdogo tu, mfano mdogo tu ambao utakuonyesha namna gani ambavyo sisi tunafanya mambo yetu kuliko ya Mungu. Wakati Yesu Kristo amekuja duniani kama mwili, alipofika duniani alikuta imani za watu. Yeye sio mwanzilishi wa imani, sio mwanzilishi wa Kristo. Sio kwamba kabla ya Yesu basi atakuwa mwabudu Mungu, alikuwa mwabudu Mungu kama kawaida. Sema amen. Kazi yako kuweka kwa matabaka, kazi yetu sisi ni kuinena Injili isonge mbele, tuendelee kuwa kitu kimoja na Mungu atatubariki.
Amina. Yeah. Yeah. Amina.
Hii kazi tuifanyayo itakuwa ni nyepesi. Wakati mwingine hata naogopa, labda akienda kwa Eriki labda mshirika tabaki, au akienda kwa Bishop Sabuni mshirika tabaki. Hapana, mwenye watu ni Mungu. Ukienda kwa Masima labda mwenye watu ni Mungu. Ukienda kwa Minja atabaki, mwenye watu ni Mungu. Sisi hatuna mtu yoyote.
Amen.
Sisi ni mawakili tu wa Mungu, tunafanya kazi ya Mungu. Kwa mwenye watu ni Mungu.
Yes.
Lazima tuondoe hizo hali.
Amina.
Tukiondoa hizo hali tutafika mbali. Natamani leo tunapomshukuru Mungu, kila mmoja abubujike kwa namna ya kipekee kwamba Mungu asante kwa kazi hii. Unapomshukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu amekutendea, Mungu atakuzidisha zaidi ya pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Tuweke umoja.
Yes.
Na leo naomba tuimbe kwa umoja. Na bless. Shika mic. Praise. Shika mic.